Ama katika Fiqhul Manhaji ukurasa nambari 48, tunasoma leo somo muhimu mno, nalo ni somo ambalo unwani yake ni adabu listinjai wa qadai lhaja, adabu ya kustanji. Tushajua nini maana ya istinja, sio? Na adabu ya kukidhi haja. Uislamu katika kanuni zake hakuna kitu ambacho haujakiwekea nidhamu. Yaani tumewekewa nidhamu mpaka ifia kwenda haja kubwa, tujisaidie vipi, tukae vipi, tufanyeje, tusuhubiane na vitu gani na vitu gani ambavyo havifai kwenda navyo msalani. Uislamu haukutuacha hivi. Ndio maana ukiangalia Waislamu wote wazuri wanapendeza kwa sababu wanaishi katika maisha ya nidhamu na ya mafundisho yaliyothibiti katika vitabu. Anasema mwanachuoni huyu, hunaka adabu yutlabu min almuslimi, ziko adabu huko ambazo zinatakiwa kwa Muislamu ayuraiha, azichunge inda alqiyami biqadai hajatihi wastinjai, wakati anakwenda kukidhi haja na kwenda mahala pa faraha, lazima azichunge. Ziko adabu nyingi. Adabu ya kwanza, ma yataallaqu bikamali alladhi yaqdi bimakani alladhi yaqdi fihi hajatahu. Ziko adabu ambazo zinafungamana bilmakani alladhi, zinafungamana na sehemu ambayo yaqdi hajatahu, anakwenda kukidhi haja yake pale. Ziko adabu ambazo zinafungamana na pale mahala ambapo mtu anakidhi haja yake tu basi. Fa innahu yajtanibu tabawula wataghawuta fi. Sasa adabu za pale mahala anapokidhi haja, adabu ya kwanza anatakiwa ajiepushe kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, fi, katika tariki nas, katika njia ambayo watu wanapita, pale mahala ambapo watu wanapita, au ruhusiwi kujisaidia pale, adabu. Au alladhi yajlisuna fi, au mahala ambapo watu wanakaa pale, lima fihi min al-adha lahum, kwa yale yaliyokuwa yapo ndani yake, min al-adha lahum, nayo ni maudhi ya kuwaudhi wale watu wa pale ulipojisaidia. Kwa hiyo adabu ya kwanza ambayo inahusiana na mahala unapojisaidia, ujiepushe pale unapojisaidia pasiwe ni mahala ambapo watu wanapatumia kwa kukaa na mambo mengine. Adabu ya pili, tariqu nas, ujiepushe na kujisaidia njiani, au makani alladhi yajlisuna fi, au sehemu ambayo watu wanakaa pale. Ndio kwanza we lima fihi min al-adha. Tunasema haya ushahidi tunapata wapi? Maana huu ni ulimwengu wa ushahidi. Usikiseme kitu isipokuwa hicho kitu kiwe kimebarikiwa. Maneno haya ya kusema mtu ajiepushe na kujisaidia njiani yamebarikiwa na kitu gani? Yamepata na baraka wapi? Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume akasema ittaqu al-la'anaini, ittaqu al-la'anaini. Mtume anasema ogopeni, jiepusheni na laana mbili. Qalu, wakasema masahaba, waman la'anani, laana mbili ndo zipi? Qala, wali laana mbili zinawapata wale ambao, wa kwanza, alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au fi dhillihim, ni yule ambaye Yule ambaye anajisaidia katika njia ambayo watu hupita, au anajisaidia katika vivuli ambavyo watu wanapumzika. Kujisaidia katika mahala ambao watu wanapita ni laana, lakini pia kujisaidia katika vivuli vyao ambavyo pia watu wanapumzika ni laana hiyo. Zamani katika kusomesha somesha tuliwapata vijana washamaliza, lakini walijiwekea uradi mzuri sana. Uradi wao waliona hapa mahala wanakaa.